Wakati mimi nimekuwa rais, bei ya unga ilikuwa 240. Leo tumeteremsha iko hapo 130, 140. Lakini watu hawataki kusema kwa sababu wamepatwa na aibu. Lakini nitawaambia, niwapatie habari, bei ya unga imeteremka iko 140. Na unga haitoshi, lazima tupunguze zaidi. Na mimi nataka niwaambie, tumepiga story ya cost of living. Si namna hiyo? Si tumesema gharama ya maisha iko juu? Mimi nataka niwahakikishie kuna mambo matatu manne lazima tufanye ndio tuteremshe gharama ya maisha. Ya kwanza ni kusaidia wakulima wetu watuzalishie chakula. Mimi wakati nimechukua usukani, fertilizer ile mbolea ya wakulima ilikuwa shilingi 7,000. Mimi niliwaambia niko na uwezo kama rais kupanga vile fertilizer hiyo itashuka chini, sasa inauzwa shilingi 2,500. Na ndio wakulima wengi wameenda shambani, wametuzalishia chakula na chakula imeongezeka. Niliwaambia jambo la pili, mbali na kupunguza bei ya chakula kwa kusaidia wakulima, lazima vile vile tuongeze mapato kwa wananchi. Lazima tuwe na mbinu ya kuhakikisha ya kwamba kuna ajira, kwa sababu kama kuna ajira pia tutaweka pesa ya kutosha mfukoni na tutaweza kupunguza gharama ya maisha. Na ndio sababu mimi nimepanga na tumepitisha kama serikali, tuko na mipango matatu karibu manne ya kuzalisha ajira Kenya, kwa sababu tukizalisha ajira tutahakikisha watu wengi wako na pesa, na wakiwa wana pesa mfukoni wataweza kushughulikia gharama ya maisha. Ya kwanza tumeweka mpango ya housing, na hapa Kisii mimi nitarudi hiyo Januari, mmesema.